Poa kabisa, Burudani.
Burudani kabisa. Umependeza kabisa.
Asante, kawaida yangu.
Mambo ni bulbul.
Naona sio muda mrefu mnaungana na wenzenu sasa. Shughuli imekuwa Eh, wewe cheke.
Ngoja nicheke kwanza. Kwanza nataka nianze na maombi.
Eh, uanze na maombi. Umepiga supu lakini mama.
Kama kawaida yangu.
Kama kawaida.
Mimi ndo Simba.
Eh, dam dam.
Simba ya pesa.
Kabisa.
Na sito ukianza kuzungumzia kampuni ya pesa, klabu ya pesa,
Kubwa kuliko. Naomba niangalie.
Klabu ya pesa, hebu kwanza tamka kwanza Simba.
Ah, unaanza na Simba kwanza.
Naanza na Simba kwanza. Ngoja ni kwanza nikemee kwanza, nataka nianze kukemea roho za kufungwa.
Ah, roho za kufungwa.
Eh, nataka nizikemee sasa hivi.
Mapepo yatoke kidogo.
Nataka nikemee zile roho za kufungwa
Za kufungwa na nani kwenye klabu yenu?
Ya kwetu tu Tanzania bwana. Wewe unaniuliza maswali gani? Unapokuwa yani, ukifika kwangu usiniulize, uje na maswali yaliyonyooka na uje unajua unachokuja kuongelea, usije kuniuliza vitu ambavyo hauna uhakika navyo.
Niko vizuri mama. Niko vizuri. Tuanze kwenye maombi hapa kwanza. Nina wakana navyo. Tuanze kwenye maombi kwanza.
Kwanza nakemea roho za kufungwa Tanzania, timu zetu za Tanzania. Nakemea roho za kutokwenda robo fainali. Nakemea kila roho zote zinazoendelea kuongelea swala la timu yetu ya Simba, nazikemea zikanyamaze kimya, na zisiponyamaza kimya zitaangamia. Amen, wote tuseme amina, wenye roho wote.
Amina. Mama,
Asante, niulize.
Kijana wako Ally Kamwe aliwananga sana macho huyu. Ngoja ucheke kwanza.
Ngoja nicheke kwanza, nina furaha jamani. Supu iko wapi?
Mama, sogea mbele kidogo sasa. Eh, hapo.
We dogo wa supu, leta hapa
Ah, hiyo supu kwanza.
Supu, maana sasa koo itakauka. Maana mimi namkumbuka Ally Kamwe alipofika pale airport aliyoyaongea, alienda jua kali, amerudi usiku wa manane. Ally Kamwe, ngoja niwaambie kitu, sio kila mwanamke anaitwa mama
Unamaanisha nini kusema?
na sio kila mwanaume anaitwa baba, hilo lielewe. Na sio kila mtu anayeoga akaenda mjini. Mpo sawa hapo?
Eh, ndio tuko sawa sawa. Nakusikiliza.
Na siku zote kinywa kinaumba, na hili neno naomba mshikilie wote waandishi mliopo hapa na wote ulimwenguni kote, na ninarudia, sio mimi, ni neno la Mungu linalozungumza. Linasema hivi, lindeni nafsi zenu, ambavyo ndio vinywa, maana ndani chemchemi za uzima zitokamo. Kila kitu linda. Unaweza ukapata mateso, unaweza ukapata shida, unaweza ukaangamia kupitia kinywa chako. Sasa kilichoenda kumtesa Ally Kamwe ni maneno yake kamdomo.
Lakini bado hajatoka mama.
Hajatoka vipi? Sasa hivi kwenye kalkuleta anapigia mahesabu, wanaanza mahesabu kwamba we subiri wewe bwana,
Calculator
Wana matumaini.
Walikuwa unasemaje? Matumaini ya nini? Hivi wewe umetoka kwenye ushindi unaingia kwenye matumaini? Unatoka kwenye ushindi unaingia kwenye matumaini? Walitoka hapo wanasema sisi sasa ndo sisi, wakatuombe. Mbona mnanitesa na nyie nao nisogee mbele wapi, wakati mimi nipo kwenye mudi naongelea masuala ya timu yangu?
Tunataka tukupate vizuri sasa.
Ah. Mnataka kunipateje? Mnataka kuniroga? Mnataka kumtu
Atakurogaje mama, atakurogaje mama?
Ah, bwana na nyie nao nataka kufunga mimi kinywa changu.
Vijana wako ulinzi mkubwa Eh,
Ah? Ally Kamwe bwana alipofika airport
ah, ile siku.
Ile siku akasema tupumzike kwa muda. Kwa hiyo na sisi tupumzike kwa muda, tuingie kwenye maombi. Yaani maana yake kwamba Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana lifanye nini? Lihimidiwe. Ndio maana yake alichozungumzia. Sasa hilo jina la Bwana liko wapi? Limeidimiwa kwao au limekuwa wapi?
Wanasema wanataka kupindua meza mama, bado.
Pindua meza wapi?
Bado calculator pale.
Ngoja nikwambie hivi, Wanaanza sasa, tukipiga kalkuleta tuna pointi 5 wote, maana sisi tuna mtu ambaye tunataka kuja kumpiga hapa pointi 3 na sisi tunakuwa pointi 5.
Kumbe ngoma draw.
Ndio sasa hivi wao wewe watashinda wapi?
Wao watashinda. Wanashinda kwa
Wanashinda wapi?
Tuna mechi ya mwisho.
Awe wale wameungana hapa. Nikwambie sasa, mimi nataka niwaambie ukweli ili niwaambie kwamba wameungana. Niulize mimi kodi zote zipo kwangu sasa hivi na tiketi mimi ya kwenda Arabuni. Oh, ndio muungano huo sasa, ndio usikie sasa huo muungano.
Hatujakuelewa.
Usiombee watu waungane. Sasa sisi tupo kwenye muungano, uone kama wale wanapita, wapo kwenye mahesabu. Ah, nani huyu aliyecheza naye Farabat ana pointi 8, alafu Al Ahly ana ngapi?
Farabati.
9.
9.
Umeona, sisi tuna 2, alafu Yanga ana 5. Umeshanielewa? Wanaanza kupigia mahesabu kalikuleta ya ugomvi.
Kalkuleta yao.
Oho, kalikuleta yao ipo kwenye ugomvi, wanapiga mahesabu hivi kwa sababu Al Ahly amegombana na kina Farabat, wameshapiga mahesabu kwamba wale kwa sababu ni Waarabu, maana mwanzoni ilikuwa jua Waarabu wale wanajuana, wanaweza wakapeana point. Sasa wameshapigia mahesabu kwa sababu wale wana ugomvi, hawajui kwamba wagomba nao ndio wapata nao, na wale ni Waarabu. Sasa ngoja nikwambie, Farabat ana pointi 9,
Kwa maana atapata sare.
Ataenda kuchukua kule moja kule. Bwana, unazungumza kitu gani nyie? Hebu ongea maneno mnayatafuna. Ana pointi 1 kule kwa Mwarabu mwenzie. Hizi njia ni moja. Ngoja nikuulize mimi, kuna dogo huyu hapa, sisi njia yetu ni moja. Acha kidondoke bwana, hebu niokote, anayeweza kuokota okota, asiyetaka kuokota okota, maana mimi si mfalme, niko hapa na wapa maneno. Ngoja nifanye hivi, maana naona kama nachelewa. Umeshanielewa? Sasa wale wanaenda kuombana msamaha, na ndio maana mimi nimepewa tiketi ili niende kule, tuende kuungana, mimi Mwarabu mwenzao, alafu tuone sasa kwa Arabu wapi tena unaniambia niende wapi? Anayekuombea njaa muombee njaa, anayekuombea kula muombee ale na yeye. Mimi ni muombea ambaye ananiombea njaa, aliyeniita marehemu mimi, yeye ni nataka nifanye nini? Ngoja nikwambie hivi, kutangulia sio kufika. Upo sasa. Anakuja hapa yule Mwarabu huyo dogo yule mwanaume yule anakuja hapa Zanzibar. Sasa huyu Ally Kamwe huyu alilala uwanjani siku 5. Wewe ishatolewa kafara wewe, wewe unajua kijini anacho nani? Kijini cha Yanga anacho Ally Kamwe. Kaenda Zanzibar kaa siku 5 pale uwanjani na kuwapia uwanjani siku 5. Alichomfanya Al Ahly ni nini? Cheza mpira. Nilishawaambia hivi, acheni kuwa mnacheza mpira wa mafungu, mnacheza mpira wa kununua, mnacheza mpira wa dhuluma. Acheni dhuluma. Huyu Mwarabu waliocheza naye juzi walimdhulumu goli lake hapo, ambapo ilikuwa ni sare hiyo. Sasa wameenda kwa wale sasa vigogo wenyewe, wameenda kwa wacheza mpira, wakaenda pale kwa nani huyu Al Ahly akawapiga, aliwasasambula, aliwasambaza, yani kama vile unavyoona kwamba unachukua majani unayakata alafu unayasambaza sambaza hivi, umeona aliyosambaza. Nasema nikwambie hivi, mchezaji hajafika kwa wachezaji wenyewe. Unasajili hujakutana na wale waliosajili. Kuna watu wamesajili. Kuna dogo hapa mnasema kwamba sijui amesajiliwa, sijui ameenda na ndege, sijui ndege 50 ndio zimeenda kumpokea. Wamempa sifa zote nani Elis injinia, anaitwa injinia Elis, kapewa sifa zote za ulimwengu, kaenda kule. Haya, yule dogo anaitwa nani? Huyo dogo aliyesajiliwa kwa ndege 50 anaitwa nani? Bwana we, huyu dogo huyu wa Kenya huyu si anaitwa nani huyu nani? Okero.
Wa Uganda.
Oh, wa Uganda. Baba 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 baba, achana na timu zinazocheza, achana na timu zilizosajili. Yule mtoto pale wamemsajili, anaitwa jina lake anaitwa Okero. Alipofika pale akaitwa Kero. Andika hiyo, sio Okero, akaitwa Kero yule dogo. Umeona kilichofanyika mle uwanjani, alikuwa anaonekana. Ulishetuona tule tu nani, acha ndege. Yaani mle walifika kipindi wakawa narukaruka kama tundege, na sio ndege, kuna tu ndege tudogodogo tule, kuna ndege wale wakubwa. Sasa kuna tu ndege tudogodogo tule ndio alikuwa anaruka, walikuwa wanaonekana vile. Umenielewa? Sasa hapa wanavyosema kwamba wenyewe wanaenda robo fainali, hayo mahesabu wanayapiga robo fainali, wanaendaje robo fainali? Hayo ni maneno kama hivi. Hiyo ni robo gani? Hiyo ni robo au roboti?
Kivipi? Natakaje bwana?
Wanataka waenda waje.
Watoke kule kule, watoke huko waje hapa waburunguke, waje tukaburunguke pamoja hapa.
Huoni kama hiyo roho mbaya?
Roho yeye alipofanya roho mbaya, alivyotuombea mabaya, uzalendo utoke wapi?
Uzalendo hamna.
Mimi na uzalendo napatia wapi? Hivi kwa Yanga mimi napata uzalendo wapi? Hivi mtu anayetumia nguvu zake zote pia kutafuta kijini mpaka kuja kukuroga hivi, unategemea huyo mtu kamuombee mazuri mpaka anakuita marehemu? Hivi wewe ni mtu mzuri? Walinde vinywa vyao.
Uhifadhi maneno yako, tarehe 1 sio mbali.
Iya, bwana, tarehe 1 ipi wewe?
Sio mbali.
Ya wapi?
Hapo kwa Mkapa.
Tunaongelea kimataifa bwana, naomba usinirudishe. Dogo, naondoka mimi.
Basi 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 basi.
Bwana we. Tunaongelea kimataifa.
Usiguse dabi.
Masuala ya adabu unaongelea nini?
Kimataifa.
Mambo ya mwaka. Nikiwa nimekufa mimi, wewe unajua kama utakuwepo au Yanga wenyewe watakuwepo? Kama watakuwa wamefutwa humo kwenye uongozi.
Kwani kimataifa unaamini kwamba Yanga ndo waliowaloga nyinyi?
Wapi?
Kimataifa.
Kimataifa wameturoga ndio. Eh? Wao uone hata maneno. Maneno yenyewe yanakuonesha kwamba huu ni uchawi, nakuonyesha kwamba ni urozi huo. Hivi uliyasikia maneno ya Ally Kamwe au hamkuwepo? Yaani hiyo inaidhinisha kabisa kwamba wewe sio mtu mzuri, wewe ni mtu mbaya. Sasa kwa sababu ni mtu mbaya, na sisi sasa hivi tunataka kuingia kwenye muungano, acha tuingie kwenye muungano, maana sio mbaya.
Na muungano Waarabu.
Kwa nini nisiungane na Waarabu? Na mimi nipo kwenye muungano wa Waarabu.
Sasa mama,
Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja, tunaijua fimbo yangu ndio naenda kuinyosha kule sasa Uarabuni.
sawa.
Tiketi nimeshapata, passport nimeshapewa, kila kitu Arabuni nanyooka.
Mbona nilipokuambia dabi umekuwa mkali sana.
Wewe achana na hiyo hiyo tutaituhifadhi hiyo, tutaongelea baadaye.
Hii dabi tuihifadhi. Na msimu huu atawekea mabango mpaka Zanzibar.
Kwanza wewe subiri, unaona kikosi kilichoingia kipindi cha pili umekiona?
Hiki cha pointi 6.
Alafu ngoja niwaambie hivi, mtu anayekuambia kwamba ile timu haichezi vizuri, wakati tumekuja kufungwa hapa na ile na hao tuliowafunga lile goli tu, tupo nusu, si walisema hiyo ndo timu nzuri. Leo wanabadilika, wanasema kwamba ile sio timu. Hayo ni maneno ya mkosaji, na kwenye kanga yapo na kwenye nguo za ndani yapo. Hayo ni maneno, umenielewa?
Mama, neno la mwisho sasa kwa Yanga.
Wewe ndio unanipangia maneno yangu.
Gana mama.
Tunaagana vipi? Tunaagana naenda kufa, tunaogana naenda wapi?
Interview hapa mimi ndio tunaagana hapa, tuagane mama.
Ehe, ehe, haya niambie.
Watakie kama taifa, kama Mtanzania, watakie neno la faraja wachezaji wa Yanga, kwa sababu mechi ya mwisho kama watashinda wataenda robo finali na pointi zitaongezeka, lakini pia hata taifa lenyewe litakuwa linatoa kimasomaso.
Naona kama unaongea maneno ambayo yaani unayarudia kwangu. Labda nitaenda kuwaombea nikiwa Arabuni, nikiwa Misri.
Uwaombee
Ndio kule kule sasa nitaenda kuwaombea, nitawaombea maombi kwamba naomba wafungwe, hata wafungwe. Kwanza wanaenda wapi hapo? Wanatakiwa warudishe goli tatu. Hata kama wakifunga namna gani, labda waje wampige goli tatu hapa.
mtu akishinda.
Wanashinda wapi? Sio kushinda goli moja. Sasa wasijipige mahesabu ya kwenye kalkuleta, mahesabu ya kwenye madaftari, wakasema kwamba wanapita. Nakwambia hivi, walienda kule wako wima, wamesimama kama mkungu wa ndizi. Sasa wanarudi hapa wameshuntama.
Kwa hiyo tatu haiwezekani.
Waje tukae pamoja hapa, tukaomboleze, tukabeti hapa tukiwa pamoja.
Kwa hiyo tatu hamna. Kwa hiyo tatu hamna.
Nini tatu nini? Goli tatu, magoli matatu.
Magoli matatu haiwezekani.
Unampiga mtu amesimama pale, kuna wewe
Bora nyinyi mlifunga matano. Kwa tano nyinyi mlipiga mtu amelala.
kwa kipindi kile, sio sasa.
Sio sasa.
Tupo nusu na wametutoa mchezoni, wamemtoa nani Kapombe, amepewa nyekundu. Lakini angalia sasa kipindi cha pili walipoingia wale waburungukaji wale wanyurumbukaji wale wanaonyurumbuka. Sasa uliona kitu kilichoenda kufanyika. Sasa hicho ndio useme kwamba acha kupiga mayowe, watayaona wenyewe. Subiri sasa, maneno na muda utaongea, acha maneno mengi.
Sawa, naona muda beki ndio safari.
Hii safari ndiyo nimekuja kuchukua bidhaa na nini hapa, ndo nimepita pita hapa kuchukua bidhaa. Safari yangu hiyo tunaenda kuungana.
Sawa, safari njema.
Asante baba.